Bwana, mimi nataka tuanze na matarajio kwenye hili tamasha la 16 la Simba Day. Matarajio yako leo?
Matarajio yangu kama kawaida ni mwendelezo, kwa sababu mwenyewe ni mwenyewe. Simba ndo kaanzisha, anajua kaanzisha vipi, anaendeleza vipi. Kwa hiyo kuhusu Simba Day kwa wana Simba sisi tunajua hatuna baya, tumenyooka kama reli.
Sawa. Kikosi kilichotengenezwa msimu huu, maana dhumuni ya Simba Day kuonyesha kikosi kuelekea msimu unaofuata. Unaamini kitakuvusha kwenye pale ulipoishia misimu minne iliyopita?
Naamini kwa sababu kwa wachezaji ambao walikuwepo kikosi cha kwanza kilichopita, msimu uliopita na msimu huu waliongezeka. Naamini kwa sababu walioanza first 11 waliotoka ni watatu. Waliosajiliwa ni wale ambao wametoka benchi wakafanyiwa recovery. Kwa hiyo tuna imani sisi kama wana Simba. Ndio maana naona leo hii wana Simba wengi wamehamasika kununua jezi, wamehamasika kuja uwanjani kutokana na kikosi mpaka na jezi zenyewe. Yeah.
Mchezaji gani unaona atang'aa msimu huu?
Mchezaji ambaye namuona atang'aa msimu huu ni Soa. Kwa sababu nimemuona tokea hapa. Ndani ya miezi 6 kafunga magoli 13. Kuona imani ndani ya msimu huu akiwa na Simba Sports Club, akiangalia jukwani anakuta nyekundu, anakuta nyeupe. Na imani kubwa sana atafanya mazuri. Yeah.
Mtani tarehe 16 hapa anasema anakuja kugonga za kichwa.
Naamini mtani kwa kila kitu amefeli. Kuanzia jezi mpaka usajili kashafeli. Kwa hiyo yeye anasubiria sasa hivi, anasubiria mfunge mnyama ili apate nafasi ya kujifariji kidogo.
Atamfunga mnyama kwa hiyo?
Na sisi tushajua hilo kwamba hawa kila kitu amefeli safari hii. Wanasubiri wamfunge Simba ili wapate furaha. Hapa furaha hakuna. Yaani wasikalili, msimu uliopita kuna makosa madogo madogo yalifanyika. Mechi ya kwanza alitujumu Kayoko, mechi ya pili viongozi walichanganya, huyu anasema timu peleka, huyu anasema timu usipeleke. Mwisho wa siku saa 6 na posti mechi ipo, mashabiki hatukujiandaa, wachezaji hawakujiandaa. Kwa hiyo akapeleka tu timu ili mradi kamilisha ratiba. Hiyo tulifanya makosa. Lakini kwa msimu huu tunaanza msimu mpya, viongozi wameongezeka kwenye uweledi kama kina Barbara Gonzalez. Na imani Simba msimu huu itakuwa tishio sio Tanzania, Afrika mzima.
Umemaliza?
Nimemaliza.